Nawasalimia wote mlioko mbali, njoeni nyumbani.
Familia nzima inaweza ikatumia hayo maji.
Unaweza ukachukua maji kidogo, mifuniko hata mitatu, ukazalisha hata pipa. Kwa hiyo haya ni maji ya muda mrefu.
Wameshatueleza. Kwa sababu nilikuwa sijui yanatumika kiasi gani, ndio maana niliamua kuja na lita 20. Nilidhani unatumia haya haya, kumbe unaweza ukachanganyisha mengine.
Okay. Sawa, unaitwa nani mzee? Umetokea wapi?
Mimi naitwa Maregeri Manyama Kiteseni kutoka mkoa wa Mwanza, kisiwa cha Ukerewe.
Kutoka kisiwa cha Ukerewe.
Ndiyo.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Unawaambiaje wanaokutazama hivi sasa?
Mimi naambia nao nitazama waje tu kwa mtoto Eunice. Watu wengi wamepona hapa. Ndio maana mimi nimevutika kuja hapa.
Ubarikiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Umetokea wapi mama?
Nimetokea Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam hadi Bukama.
Ndiyo.
Safari ni ndefu mama.
Ni kweli kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rusi Mbwana.
Umevutiwa na nini mpaka kufika hapa Bukama?
Nimevutiwa na mtoto Eunice.
Ukasema siwezi kubaki Dar es Salaam.
Lazima nikaone na mimi nikapate upako wa Eunice.
Hutaki kushuhudiwa wala kuona tu mtandaoni.
Hapana kabisa.
Umeshapata huduma.
Nimeshapata.
Tupe ushuhuda kidogo baada ya kufika hapa kuona mtoto Eunice akakuombea akabariki maji yako. Unajisikiaje?
Najisikia faraja na na imani kubwa Mungu ataenda kutenda.
Okay. Ubarikiwe sana.
Amina.
Nikutakie kila la heri ukiwa unarejea Dar es Salaam.
Asante na kwako pia.
Mtazamaji unaweza ukaona. Sasa hii ndio inaitwa imani. Watu wanafunga safari wanafika hapa. Haya, imani ni matendo. Imani na matendo. Kwa uwe na imani, uwe na matendo yako.
Uwe na matendo yako, na matendo yako.
Matendo yako,
Imani endane na matendo yako.
imani endane na matendo.
Matendo yako ndiyo.
Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha imani, tunavyopewa imani Yesu Kristo atupa na yale matendo tuyafate. Kuna kama nguzo zile, kuna amri, hudhuria misa takatifu siku ya Dominika, wasaidie wayatima, wajane, vilema. Matendo yako, pendane upendo, pendaneni na jirani yako. Huwezi ukampenda Mungu bila kumpenda yule aliyekuwa karibu. Mpende kwanza pia karibu na pia umpende na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo imani iendane na pia na matendo yako.
Nimebarikiwa sana na ufafanuzi wako.
Amina.
Ele, nyathi, lawri bed maler.
Yudi. Ehe, mambo.
Idhi wuok kitar.
Poa.
Unaendeleaje?
Lawre uru.
Vizuri.
Vizuri. Leo hujaenda shuleni?
Tin orwak nanga machielo, nanga ne cha olil.
Mmefunga.
Amefunga shule.
Timuru piyo.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Unaendelea vizuri? Aha. Haya Yuni, umeona watu wamekuja hapa uwaombee. Uko tayari kuwaombea au siku hizi umechoka hutaki kuombea watu?
Naongea.
Unaombea. Ubarikiwe sana. Kutoka Kisumu Kenya mpaka Bukama.
Naam, mpaka Bukama
Umetoka saa ngapi Kenya?
saa 10:30 alfajiri.
Saa 10:30 asubuhi ile alfajiri.
Alfajiri.
Umekuja hadi Bukama. Unaitwa nani?
Mi naitwa Wilson Daniel Ogola.
Ogola from Kisumu Kenya.
Naam, ndio,
Ehe, karibu sana Bukama.
karibu na airport.
Karibu na airport.
Kabisa. Aha, nimefika
Umekuja kumuona mtoto Eunice.
kabisa. Na wewe asante kwa kunihoji, kwa sababu nimeona wewe kwa mtandao wakati ingine unajua kuhoji.
Uliniona kwa mtandao?
Shukrani kubwa, asante.
Okay.
Mungu akuweke salama salamini. Umempa, nimefika kwa mzee.
Mpaka umefika kwa mzee Ogoti.
Nashukuru sana.
So mtazamaji, leo nimekuja na bahati, napata shuhuda mbalimbali kutoka Kisumu, Kenya. Mzee anasema aliniona na nilifanyika baraka pia, akapata ujumbe huu. Kwa hivyo nashukuru kwa feedback ambazo nazipata. Mzee, karibu sana.
Shukrani, nashukuru.
Sasa wewe kama ulivyoona wengine, na wewe watakuona.
Naam, kweli kabisa. Na nimepokea
Wewe umepokea.
kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina, ubarikiwe sana.
Shukrani, asante,
Basi karibu sana, wakati Eunice pia anajiandaa atakuja kukuhudumia.
asante sana, asante.
Haya, asante.
Leo ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Leo ni siku ya Alhamisi. Ni siku ya Alhamisi. Kwanza napenda nimshukuru Mungu kwa uwepo wake kati yetu.
Namshukuru sana kwa kuwa ameamua kujitokeza kati yetu. Make mambo haya yalinenwa zamani na manabii kwamba itafika muda watoto wenu watanena lugha na wazee wenu watatabiri mambo yajayo. Kwa hiyo inapofika hatua mtoto mdogo kabisa kati ya watoto wangu, make Yuni ni mtoto wa 11. Ni mtoto wa 11 na alizaliwa mwezi wa 11 tarehe 11 saa 11 jioni. Baada ya kuishi tumboni miaka 3. Amezaliwa kwa ajili ya watu wa wakati huu, watu ambao wana magumu na mazito katika familia yao. Mtu bado anapozidi kukaa na haya mazito, na wakati huu mtoto huyu anafungua mambo mengi, labda ni ugumu wa mioyo. Ni kweli watu wajanja nao wapo ambao nao pia wanatumia ujanja kwa kuuza maji ambayo sio maji ya baraka.
Aha.
Maji ya baraka yanatoka kwao na Sister Yuni Bukama kabisa, na yanatoka kwa wazazi wawili tu,
Niko ndani kabisa. Nimefika huko ndani ya kanisa. Hata nimeombewa mzuri sana.
mama yake Yuni na baba yake Yuni. Tofauti na hapo, mtu asidanganywe. Maji tunatoa humu.
Niko kabisa.
Tunatoa humu mahali ambapo mtoto huyu Mungu alimtokea na akapiga magoti hapo na mwili wake ukawaka moto kuanzia miguuni mpaka kichwani.
Asante.
Anabariki maji humu, na inapofika usiku tunafunga kabisa. Maana sisi ni wasaidizi, ili aweze kumhudumia mtu mzima inabidi tunambeba, basi anakumwagia maji. Tunaandikisha jina lako kwa ajili ya kukuombea zaidi ya siku 7. Unajiombea huko wakati unatumia maji, na sisi tunakuombea huko. Kwa mtu ambaye labda ana picha yake, anaweza akatuma ile picha, anakuombea na kuwekea mikono pia. Maana kuna nguvu pia katika uponyaji. Hata wale mitume walikuwa wanapita, wagonjwa wanawekwa, angalau kivuli cha mtume imguse yule mgonjwa wako, mtu anapona. Tujitahidi kukuza imani tulionayo tunapotumia haya maji. Mungu anakusaidia kabisa, mambo yako yananyoka, yanakuwa mazuri. Wengi wanatoa shukrani hata kwa mdomo. Kwenye ukoo wetu hatuna mganga wa kienyeji. Hata ukoo wa mama yake Yuni hakuna mganga wa kienyeji. Lakini mmoja alisema jambo ambalo si kweli. Yuni hana dawa yoyote anayotumia, anabariki maji basi. Tunakuelekeza namna ya kwenda kutumia. Ukitumia kwa imani unapona. Kwa hiyo tujitahidi tu kukuza imani yetu ili Mungu apate kutusaidia wakati tunatumia haya maji.
Naamini ya kwamba utakuwa umesikiliza na kukuza imani yako. Basi ikikupendeza unaweza ukafika nawe kulingana na vile ambavyo imani yako inakusihi ufanye. Naitwa GB Pazo, niko Bukama nyumbani kwao na mtoto Eunice, Sister Eunice maarufu kama hivyo. Endelea kufuatilia BMG Online TV. Nitakuwa nakuletea simulizi kutokea hapa Bukama kila tunapojaliwa, ili tuweze kujua hatima ya jambo hili pengine ni nini. Watu wengi wanatamani kujua ama kuona mtoto Eunice akizungumza. Tulianza akiwa na miaka 2, akiwa hata hawezi kuongea, lakini at least hivi sasa anaweza kuzungumza mwenyewe, anaweza kuongea. Kwa hivyo tuendelee kuomba ili tuweze kujua zaidi kuhusiana na huduma hii ya mtoto Eunice. Nikutakie wakati mwema. Asante sana. Naitwa GB Pazo. Hadi wakati mwingine tena.
BMG pamoja daima.